Leo Nuru anatueleza siku ya Ijumaa tulikwamia pahala ambapo ndugu yetu Nuru alitueleza baada ya kusimangwa na mama yake na kufukuzwa, akaondoka na akaenda kuishi kwa mjomba wake. Na baada ya kuishi kwa mjomba wake, anasema shangazi yake, mke wa mjomba wake, ameanza kumnyanyasa. Na hii siku ni siku ambayo mjomba aliaga anaenda kazini, na baada ya hapo basi mjomba alijificha ili asikilize yapi ambayo mtoto wa ndugu yake ama mtoto wa dada yake anakutana nayo Nuru, na baadaye kuja kushuhudia kumbe kweli anateseka. Na baada ya hapo ndipo alipomchukua na kwenda kumnunulia chai pamoja na chakula cha mchana, na baadaye hapo atarudi nyumbani. Haya ndio ambayo siku ya Ijumaa tulikwamia hapo, Nuru aliweza kushare nasi hayo. Leo Nuru anasema, wakati tunapata chakula mimi pamoja na mjomba, mjomba alizungumza na mimi vitu vingi. Aliniambia, kwa nini usemi? Kwa nini mpaka unapata matatizo kama hivi usemi chochote? Ni mpaka mimi nilivyoanza kuhisi kuna kitu ndipo ambapo nilipoamua kusema, kwa nini Nuru uniambii chochote? Mimi si ni mjomba wako? Mimi nikamwambia mjomba, ni kweli, na sio mara moja shangazi amekuwa akinitendea mimi ama kunifanyia ukatili. Mjomba akasema, unatakiwa ukifanyiwa ubaya uwe unasema, usinyamaze kimya, kwa sababu mimi ni mjomba wako. Nimesimama hapa pamoja na kwamba mama yako haeleweki, lakini mimi ninasimama kama mjomba katika nafasi hiyo. Lazima uniambie chochote, usije ukapata tabu. Hapa tupo na mjomba. Mjomba alihakikisha kabisa tulipata chai, na baada ya hapo tulitoka hapo tukatembea kidogo, tukarudi tena tukapata chakula cha mchana pamoja. Tulizungumza vitu vingi. Mjomba nilikaa naye karibu zaidi, nikamfahamu zaidi. Mjomba wangu naye pia alikaa karibu na mimi, na mengi zaidi aliniambia, usije ukapata tabu, usinieleze chochote. Niambie, niambie kile unachokipata, matatizo yote niambie. Basi mimi nikamwambia mjomba hakuna shida. Mjomba akasema leo tukifika nyumbani wote kutakuwa na kikao. Tutakaa kikao pamoja, nitawaeleza wote. Familia iwe kitu kimoja. Haiwezekani wenzako wanaenda shule, wewe uendi, unafua nguo zangu. Mjomba alizungumza sana, na kweli baada ya kutoka hapa jioni kiliwekwa kikao, kulikuwa na kikao. Kikao hiki ni kikao ambacho mjomba aliita watu wote. Aliita hata wale ambao wanasaidia kazi hapa nyumbani. Tukakaa kwa pamoja. Mjomba akasema, nimewaita hapa, nazungumza hili jambo. Nimezungumza nikakueleza mke wangu ukiwa mwenyewe, lakini hapa sasa nazungumza wote kabisa, tuweze kufahamu kinachoendelea. Kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho katika nyumba hii. Hakuna mtu bora kuliko mwenzake. Hakuna mtu ndo special kuliko mwenzake. Hii ni familia, na familia kila mtu tunaishi kwa kusaidiana. Mjomba akasema, akamwambia mke wangu, huyu Nuru ana tofauti gani na watoto wetu wa kuwazaa? Ana tofauti gani? Kwa nini wakwetu waende shule na Nuru abaki hapa, wakati wote ni watoto na wote wanasoma? Tofauti yao ni nini? Wote si ni watoto? Sasa sitaki nikione hicho kitu tena, sitaki. Na hata wale watoto wake akawaambia, huyu mheshimuni, huyu ni dada yenu, mheshimuni. Wote mnasoma sawa, lakini amewazidi kidogo, mumuheshimu. Na hata wote, hata wale wafanyakazi wote waliambiwa, mimi ni nani, wanichukulieje? Tuchukuliane humu ndani katika kusaidiana na sio kudharauliana. Mjomba alizungumza vitu vingi sana, akamkanya mke wake mbele yetu. Hata huyu mwanamke akawa mdogo sana, akawa mpole, akamwambia mjomba, sawa mume wangu, nimekuelewa. Mjomba akasema nitafurahi kuona tunaishi kwa amani, kuona tunaishi kwa upendo, wote tuko sawa. Sisi ni familia, ni familia, tunakula pamoja meza moja.
Haya yote mjomba alizungumza, na kweli baada ya hichi kikao nilianza kuona mabadiliko. Shangazi alianza kunipenda, hata kama ananielewesha kitu, si tena kwa ukali na kuninyanyasa, kunitupia maneno ya kuniumiza, sijui mara o baba yako alikuwa ni jambazi, maneno makali shangazi aliyaacha, akawa ananielewesha vizuri kabisa, tukawa tunasaidiana kazi vizuri. Maisha yakaendelea siku 3 mfululizo. Haya mabadiliko mimi niliyaona kwa shangazi. Shangazi alikuwa ni mtu ambaye ananielewesha kitu kwa upendo sasa hivi. Sasa kumbe hizi siku 3 ni siku ambazo ni kwa sababu mjomba yupo hapa nyumbani. Mjomba alivyopata safari baada ya hizi siku 3, mjomba alivyosafiri kikazi, basi shughuli ilianza tena, manyanyaso yalianza tena. Hakuna rangi ambayo sikuacha kuiona. Shangazi alizidi kuninyanyasa. Nikizungumza kunyanyaswa na maanisha kwamba vitu vyote ambavyo navifanya katika nyumba hii ni vitu vyote nafanya vya ukatili. Yaani nafanyiwa ukatili kwa namna kwamba sili chakula, sipewi kwa wakati, manyanyaso. Nguo zote ambazo nilikuwa nazivaa ambazo ni shangazi amenipa baada ya mume wake kuondoka amezichukua. Yaani ni maisha ambayo ni magumu, maisha ambayo sina muda wa kujisomea. Shangazi akaniambia hutakiwi kwenda shule. Nilinyanyaswa sana, nilinyanyasika sana. Na hata mjomba aliporudi, mimi nilimueleza mjomba. Mjomba akasema uliishi vipi? Unaishi vipi? Nilipopata nafasi ya kuongea na mjomba nilimwambia ukweli. Nikamwambia mjomba hakuna afadhali yoyote. Mjomba akasema huyu mwanamke anitambui. Nikamwambia mjomba nakuomba, nakuomba sana. Usigombane na shangazi kwa ajili yangu, na wala usimfukuze shangazi kwa ajili yangu. Mjomba, kama inawezekana, uweze ukaenda kunisaidia kutafuta ndugu wa baba yangu, upande wa baba yangu, kwa sababu nyinyi ni watu wazima, inawezekana mkao mnafahamiana, yani mtafute tu upande wa baba yangu, maana mama yangu hataki kunipa ushirikiano kwa chochote. Naomba baba unisaidie, naomba mjomba unisaidie kama inawezekana. Kama unafahamu hata babangu alipokuwa akifanya kazi, hutokosa mawasiliano ya kuanza kujua ndugu zake, maana sidhani kama babangu atakuwepo hapa nchini mpaka sasa hivi. Haya, inatueleza dada naitwa Nuru. Nuru anasema nilimsumbua mjomba sana. Mjomba akasema ni ngumu, ni ngumu sana, tutafahamu vipi? Unajua jamii yetu sisi ni Waarabu. Yaani baba yangu mimi ni Mwarabu. Nuru na anasema na yeye pia hata ukimtizama pia muonekano wake yeye ni shombe shombe. Kwa hiyo mjomba anasema itakuwa kazi, tunaanzia wapi? Lakini mjomba akasema Nuru, nitajitahidi. Lakini kwa nini uishi maisha tabu? Au nikupeleke boarding? Mjomba aliwaza sana. Mjomba alikuwa anaumia, anaumiza kichwa kwa ajili yangu. Nikamwambia mjomba, nafuu zaidi nikifahamu upande wa baba ili kote niweze kujua pia na ndugu zangu, nisikae tu sehemu moja mjomba. Haya, anatueleza dada naitwa Nuru. Ni nini Nuru anatuambia? Tupate break, tunakuja kumsikiliza Nuru.
Wakati ile walikuwa na ile bia mpya ya Kilight. Eh bwana.
Subiri, subiri kwanza. Umesema bia Kilight?
Subiri nitakueleza. Kwa hiyo nilipofika pale nikazikuta bia za Kilight. Washikaji walikuwepo, mashosti pia walikuwepo. Yaani kulikuwa na watu kila sehemu. Tena na ile bia mpya ya Kilimanjaro Light. Yaani in short kulikuwa kuna bata. Kwa hiyo tukalabata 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 tukalabata. Burudika na bia mpya ya Kilimanjaro Light. Bata liendelee. Tukalabata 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 tukalabata. Kilimanjaro Light, kilele cha burudani chenye viwango stahiki na maji halisi ya Tanzania. Kunywa kistaarabu, haiuzwi kwa wenye umri chini ya miaka 18.
Yes, kunywa kistaarabu haiuzwi kwenye umri chini ya miaka 18. Naizungumzia Kilimanjaro Light, bia pendwa, bia nzuri ambayo inatupa kampani nzuri kabisa katika kuangazia mengi ambayo dada yetu Nuru Anatueleza Nuru anasema mjomba alisema atapambana na mimi niweze kufahamu upande ama ndugu wa babangu. Hatimaye mjomba alifanya uchunguzi. Mjomba alizidi kutafuta na kuuliza pia. Mjomba anasema mimi naanzia kwanza, ndaanzia kwa mama yako. Mama yako ni mkorofi, lakini mimi hawezi kunishinda. Nitamwambia na shida nao mimi, nina jambo langu mimi. Mjomba alipambana sana. Namshukuru sana Mungu. Kama navyosema kweli mjomba na mamangu ni mkorofi, lakini pia kuna namna anamuogopa mjomba. Sijui mjomba alitumia njia gani, lakini hatimaye mjomba akafanikiwa kumpata ndugu mmoja, mmoja tu, mmoja tu wa babangu. Mjomba akasema sasa twende. Hii siku naikumbuka kweli mjomba, nikajiandaa vizuri. Mjomba akasema tuelekee huku, tumefanikisha jambo moja, kitu kimoja. Tukaenda mpaka kwa huyu ndugu ambaye ni ndugu wa baba yangu. Nakumbuka tulipofika hapa tulipokelewa. Ni nyumba kubwa, yani ni watu wanaonekana wana uwezo kweli. Tulivyofika hapa ni nyumba kubwa, alafu ina walinzi kana kwamba huyu mtu anaishi humu ndani sijui ni mtu gani, sijui anafanya kitu gani. Ni nyumba kubwa kweli na ina walinzi, yani si pa mchezo, unajua tena. Tukaingia na tuliuliza, tukaulizwa tuna appointment na huyo mtu, tukasema ndio. Mjomba alikuwa anajibu maswali anaulizwa. Basi tukaingia mpaka tukafanikiwa kuonana na huyu mtu. Ni mtu mwenye uwezo kweli. Mjomba akamweleza, na mtu huyu aliponiona tu akaniambia Nuru. Mjomba akasema kumbe unamfahamu? Kama mlikuwa mnamfahamu mtoto wenu, mbona hata hamkuwahi kumtafuta? Hamkuwahi kuuliza yupo wapi? Au ndio hilo nasema mtoto mzuri tayari akishakuwa ni tayari ameonekanika ni mtu sasa, mtu mzima, naanza kumgombania. Nakumbuka mtu huyu akasema hapana, hata sisi pia tulikuwa tunapambana kweli. Nilikuwa napambana kumtafuta Nuru. Nuru sidhani kama ananikumbuka, ila mimi namkumbuka sana Nuru. Alikuwa anakuja na baba yake. Alikuwa anakuja na baba yake. Huyu mama, huyu ni mwanamke, ni mama. Akasema sisi ni ndugu na baba yake Nuru, na tumesaidiana vitu vingi sana. Kweli kabisa. Haya, mnaendeleaje? Mjomba alianza kumwambia changamoto ambazo mimi nakutana nazo, changamoto za mama yangu mpaka kufika hapa. Nakumbuka huyu ndugu yake na baba huyu mama akasema mimi kuna ambavyo navikumbuka kwa sababu huyu ndugu yangu sijui na matatizo gani bo, na hata hapa nchini hayupo, aliondoka, hayupo hapa. Huyu mama alizungumza hivi. Mjomba akasema sasa tunamsaidiaje mtoto? Tunamsaidiaje mtoto? Maana mamake haeleweki, baba ndo hivyo, wewe kama ndugu unamsaidiaje mtoto? Huyu mama akasema mimi nina upendo sana, hata undugu na baba yake Nuru siko na kwamba sisi ni ndugu kabisa, hapana, tumetoka sehemu moja tu. Tumetoka sehemu moja, lakini kwa sababu tumefanya kazi pamoja na baba yake Nuru na sisi ni jamii moja, kwa hiyo napaswa kumsaidia. Mjomba akasema ndo tujue tunamsaidiaje mtoto. Mama huyu akasema hapa ni kwenda kuchukua vitu vyake na kuvileta hapa, kuanzia sasa hivi atakaa hapa, maana mimi nafanya kwa sababu ya upendo. Nuru mimi namjua, huyu mtoto ninamjua, namjua na nimempenda sana, atakaa hapa. Kweli kabisa, mimi nilifurahi. Na hata mjomba aliponiuliza utabaki hapa au tutumie ile plani tuliyosema ya kutafuta shule nyingine, I mean boarding, tukulipie huko. Mimi nikamwambia mjomba nitakaa hapa, nitakaa hapa.
Hata huyu mama alifurahi, akasema basi ni vizuri, kaenda kumchukulia vitu vyake, atakaa hapa, tukae sote hapa. Hapa hakuna shida kabisa, hakuna shida yoyote. Atasoma vizuri, atapelekwa shule na gari, atapata mahitaji yote mazuri. Mjomba alifurahi sana. Mjomba alishukuru, akasema na Mungu amejibu maombi yetu. Mjomba alienda kuchukua vitu akavileta, na mimi na mjomba tukaagana. Mjomba akasema tutakuwa tunawasiliana hapa, si mbali. Hata nikikukumbuka napokuja kukusalimia mjomba wangu nitakuja hapa. Huyu mama akasema ni vizuri, karibu sana, tumsaidie mtoto kwa pamoja. Basi mjomba akaondoka. Mimi nikaanza kuishi kwa huyu mama. Jamani, huyu mama ana upendo. Huyu mama ananipenda. Huyu mama alianza kuishi na mimi kama mtoto wake. Hata kunisisitiza nisome kwa bidii, gharama nyingi. Akasema nitatumia kila kitu ili ufike mbali. Na kweli Mungu ni mkubwa. Nilisoma mimi, nikamaliza kidato cha 4, nikafaulu, nikaenda kidato cha 5, nikamaliza kidato cha 6. Nilipofika hapo, mama akasema umefanya vizuri katika masomo yako, na mimi sitaki usome hapa nchini, nataka uende nje. Nitakupeleka nje, nitakupeleka huko Uarabuni ukasome, nitakupeleka nchi nyingine ukasome. Mama huyu alipambana kwa ajili yangu. Hata mjomba alipofika nikamweleza mjomba, mama amesema mimi naenda kusoma nje, naenda kusoma huko nje. Basi mjomba akasema hizi ni baraka na matokeo yako ni mazuri pia, umefanya vizuri. Hata mimi pia mjomba wako ningekuwa na uwezo kama wa huyu mama, ningefanya jambo hili zuri kwako. Wewe ni mtoto ambaye unatakiwa upate faraja sana, kwa sababu unajua mama yako hakufanya vizuri kwako na hata babako pia. Kwa hiyo unapokaa na watu lazima tukufanyie yaliyo mazuri, na una uwezo mkubwa kiakili, lazima tukusapoti. Kwa hiyo hata huyu mama pia alifurahi sana, na kweli taratibu zote zikafanyika, mimi nikaenda kusoma chuo nje. Nakumbuka nilifurahi sana. Hii ilikuwa ni safari yangu kwa mara ya kwanza, mimi Nuru napanda ndege naenda kusoma nje. Kila kitu huyu mama alishughulikia, kila kitu, tena kwa gharama kubwa tu. Kwa gharama kubwa tu. Huyu mama alisema usipate wasiwasi, pesa ipo. Nina pesa. Yaani mimi nina pesa Nuru. Yaani nina pesa ambayo hata sina mashaka kabisa. Kukupa wewe elimu, kukupa elimu nzuri Nuru. Yaani mpaka uone kuna sehemu kibao labda kimeandikwa hakuna tena masomo. Wewe niambie unataka kwenda wapi? Kusoma wapi? Wewe hujui tu mimi na babako tulisaidiana nini. Yaani hujui tu babako ni mtu alikuwa mwema sana kwangu. Mimi nitakusupport kweli. Nikaenda kusoma nje. Nikaenda kusoma huko, nikapata marafiki wazuri. Nikabadilisha mazingira jamani. Ni pazuri sana. Nimetafutiwa chuo kikubwa tu, kina jina zuri tu. Watu wa huku ni watu wazuri tu. Nimeishi nao vizuri. Maisha yakaendelea. Siku zikasogea. Nikiwa zangu nipo huku chuoni. Ninafanya vizuri masomo yangu, ninasoma vizuri kwa bidii. Ikiwa ni moja ya kauli huyu mama aliniambia soma kwa bidii. Lakini kwa nyakati hizo pia ninapopata likizo na kuja. Nilikuwa nikifanya hivyo mara kwa mara. Nakumbuka likizo yangu nilipopata nilirudi nyumbani nikatulia. Lakini nakumbuka siku niliyorudi nyumbani, mjomba alikuja nyumbani akaniambia, Nuru, nashukuru umerudi, lakini huku sio shwari kabisa. Nikamwambia mjomba, kwa nini? Mjomba akaniambia, mama yako ni amekuwa wa ajabu sana. Mama yako hataki, eti hataki huyu mama akusapoti. Huwezi amini Nuru, tumeshapambana na huyu mama kumtuliza mama yako. Sijui mama yako anataka nini bwana. Yaani mtu asiyesoma bwana. Yaani mama yako bwana, watu wamekusapoti, tumekusapoti. Anasema ni bora hata ungebaki kwangu, sio kwa huyu mama. Sasa Mimi namwambia dada yangu, mtoto amepewa, amepatikana mtu mfadhili, amepatikana mtu ambaye anamjua baba yake. Yaani wewe kitendo cha kuja kukaa kwa huyu mama kwa sababu labda na undugu na baba yako, basi mama yako yeye hataki kabisa. Ameshapambana, ameshaenda kila sehemu kumshtaki huyu mama. Hivi ninavyokuambia tumepambana kweli kwenda kwenye maofisi mbalimbali. Ni nini anachokitaka mama yako? Nikamwambia mjomba, mbona mama ananiudhi? Mama ni kwanza alishanikataa. Akaniita mimi mbwa. Akamwambia baba aondoke na mbwa wake. Mimi ametokea mtu ananipa msaada. Mama anakuja tena kutaka msaada nisipewe. Yeye atanipa nini? Mama kwa nini ananitendea hivi lakini? Mpaka machozi akawa ananitoka. Mjomba akaniambia usijali, yataisha. Tunazidi kupambania, yataisha. Mjomba akasema na ndio maana hata huyu mama aliniambia alikupeleka huko mbali. Kumbe alishaanza kumsumbua huyu mama hata mwenyewe pasipo huyu mama kutuambia. Ndio maana mama huyu akasema uende kusoma huko nje. Mamako ni msumbufu sana. Kwa nini aelewe umuhimu wa elimu? Kwa nini hataki kujua umuhimu wa elimu? Anataka nini? Nikamwambia mjomba, mamangu kweli namchukia sasa. Nilijisikia vibaya kweli kupewa hizi taarifa. Huyu mama kweli alikuwa akisumbuliwa sana. Na huyu mama alisema nyumba yangu inahitaji ulinzi. Sitaki watu waanze kuingia ingia. Kwa nini mamako anataka kuniharibia mambo yangu? Anataka kuniharibia madili yangu. Kwa sababu anaenda sehemu ambazo mimi ataniharibia vitu vyangu. Mimi nilikuwa nikishangaa kwa nini huyu mama anazungumza hii sentence? Ni madili gani? Ataharibiwa vitu gani? Mbona sielewi? Lakini akiongea anajikuta ameongea, afu kuna muda anasema ah, hii ni mamako ananiudhi kweli. Anaenda kumambo kuanza kunishtaki shtaki hapo kwangu, sitaki wageni. Sitaki kuitaitwa mimi. Na ni kweli ni mama mwenye uwezo mkubwa. Ni mama ambaye hataki maneno na mtu. Na ni mama ambaye ametulia, hana maneno na mtu. Ni mama anayejitoa sana kwa watu. Na ni mtoaji fedha mzuri, anatoa kweli pesa. Kweli kabisa. Lakini hataki kuingiliwa. Anasema hataki kabisa nyumba yake na ulinzi. Hataki watu waingie ingie wajue anafanya nini. Mimi mwenyewe tangu nimeingia hapa, huyu mama sikuwahi kuona anapata mgeni kwa kipindi ambacho nimekuwa nikiishi naye. Yaani mgeni anakuja kabisa, eti tunakaa pamoja na wageni kama anafanya party au anafanya sherehe. Sikuwahi kuiona kwa huyu mama. Lakini ana pesa. Kulikuwa na vuta ni kuvute sana. Naambiwa mama yangu anazidi kuleta vurugu, analeta fujo, hataki mimi nisaidiwe. Hasa hasa hataki huyu mama anisapoti, anisaidie. Lakini likizo yangu iliisha. Mimi nilirudi masomoni kama kawaida kuendelea na masomo. Nilichokiacha huku nyuma mimi sijui. Lakini niliacha vugu vugu la hatari. Yaani mama analeta watu, anatafuta watu kwa ajili tu ya kufanya vurugu tu. Vurugu tu, huyu mama asinisaidie. Ukiniuliza kuna sababu gani? Ni nini? Mimi sijui. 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 Lakini naelewa mimi, namuelewa mama yangu, hata baba yangu alishindwana naye. Mama yangu ni mkorofi kweli. Ni mkorofi sana. Sijui ukorofi unatoka wapi. Sijui ni nini shida. Lakini hata baada ya kurudi chuo nje ya nchi, nilipokuwepo huko nasoma, nilipambana kusoma kama kawaida. Na hapa ndipo ambapo tukapata likizo ndefu. Hii likizo ndefu inamaanisha sasa tunaporudi, tutakapomaliza, tukaporudi sasa hapa itabidi turudi katika msimu mwingine. Kwa hiyo ndo tukatoka sasa tukarudi katika maeneo yetu. Nilipata marafiki wengi. Hata tulipoagana, tuliagana tukasema sasa kwa wale ambao tuko Tanzania tutafutane, tutaonana, tutatembeleana. Kwa wale ambao pia tuko mbali mbali basi tutazidi kuchat, tutazidi kuwasiliana. Yes, unajua tena chuo tunapatana connection, marafiki mbalimbali. Hivyo mimi nilirudi kama kawaida nchini Tanzania kwa huyu mama, lakini mambo hayakuwa mazuri. Taarifa nilizozikuta baada ya kurudi Tanzania, nilikuta mambo yamebadilika. Nilikuta mama kafanya makubwa zaidi. Mama kaharibu kila kitu. Nilikuta vibaya vimetendeka. Hali haikuwa nzuri. Hali haikuwa nzuri.
Niliporudi huku Tanzania, nilikuta mamangu amevuka mipaka. Nilivyoingia tu kwa huyu mama, kwanza huyu mama nilimkuta ni mnyonge sana, amenyong'onyea. Na hata nikiwa kule napojiandaa kurudi huwa tunawasiliana na mama. Mama alikuwa ni mtu ambaye anaonekana kabisa hana ile nguvu. Hata mapokezi yangu pia yalikuwa ni madogo sana. Huyu mama ni mama anayenipenda sana. Napofika tu airport lazima kuna mikwara mikwara mingi, mama unakuta ameniwekea matambo mengi, vurugu vurugu. Yani ni mama mwenye pesa, mwenye pesa sana. Lakini niliporudi safari hii, mama alikuwa ni mnyonge sana. Hata nilipomuuliza mama kuna nini, mama akaniambia, Nuru, mama yako amevuka mipaka. Mama yako amenigharimu. Mama yako amenifanya mimi jina langu la kuitwa Boss Lady, jina langu ambalo pesa, mama yako ameharibu kila kitu. Nikamwambia kuna nini mama alichokiharibu? Kafanya nini tena huyu mama yangu jamani? Huyu mama akaniambia, mama yako hivi ninavyokuambia akaunti zangu zote zote zimefungwa. Nilishtuka. Akaniambia ndio maana umeona mwanangu Nuru hata sija kuandalia chochote. Sija kuandalia chochote. Sijui itakuweje. Akaunti zote zimefungwa. Nikamwambia kwa nini mama? Akaniambia nipo katika uchunguzi wa hali ya juu. Nipo kwenye uangalizi ambao ni uchunguzi ambapo chochote kinaweza kutokea Nuru. Sijui itakuweje. Nilishtuka kweli, nilishtuka. Kumbe mama yangu, mjomba alikuja akanieleza kila kitu. Akasema mama ameenda kumfuatilia zaidi na akaenda kuweka watu. Kumbe huyu mama anafanya biashara haramu, anafanya biashara ya madawa ya kulevya. Yaani huyu mama hiyo ndio biashara yake kwa muda mrefu. Na tena inavyosemekana alikuwa anashirikiana na baba yangu. Lakini sasa kwa sababu baba alishaondoka huku muda mrefu sana, na kumbe ndio maana huyu mama ananitendea wema, anasema kuna vitu baba yangu alimsaidia sana. Na ni mama tajiri. Sasa mama anajua kila kitu. Mama akaenda kuzungumza huko alivyoweza kuvisema. Huyu mama ameanza kufuatiliwa. Na hivi kinachosemekana mpaka sasa hivi na kilichofanyika ni kwamba hapa nchini huyu mama akaunti zake zimefungwa zote. Hawezi kununua, kuuza ama kufanya biashara yoyote. Na wakati huo pia uchunguzi mkali unazidi kufanyika. Haya mjomba alinieleza. Mjomba akasema sijui mama yako atatuweka katika hali gani. Sijui wewe pia utabaki katika hali gani. Vipi huko masomo? Nikamwambia mjomba, mpaka sasa naona mpaka kama pressure inapanda. Unajua hapa tumefunga. Tutakaporudi itabidi natakiwa nilipe ndio nirudi masomoni. Mjomba alichanganikiwa. Huyu mama hali yake imekuwa tete. Na ni mama ambaye ananisupport, amenisaidia sana. Mama yangu kayafanya haya. Kiukweli nilichukia kwa kitendo ambacho mama yangu amekitenda. Mama kwa nini anafanya hivi? Kwa nini mama? Kwani mama amemkosea nini? Kunisapoti mimi ni kosa? Kwani mimi nikisoma vizuri nikifanikiwa sina hata yeye pia atapata faida? Tena atakayepata faida zaidi ni mama mzazi. Kwa nini huyu mama ametendewa hivi? Nilijisikia vibaya. Lakini hata huyu mama naye mwenyewe pia binafsi aliniambia, Nuru nimekwisha. Nuru mimi nimekwisha. Nimekwisha Nuru. Mama huyu alizungumza kauli za huzuni sana. Muda wangu umekimbia sana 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 sana. Tunatamani kujua ni nini ambacho kitaendelea. Uchunguzi huu unaendelea. Hali ya huyu mama itakuweje? Hatma ya Nuru ni nini kitakachotokea? Mimi naomba kesho tuendelee kufuatilia mkasa mzuri sana. Ni mkasa mzuri kweli kweli, uliobeba mafundisho mazuri sana. Shukrani kwa Kilimanjaro Light.
Shukrani kwa Vodacom. Yes. Mimi naomba kwa leo nikwamie hapa, kesho pia nao ni siku tuweze kuja kupata mwendelezo wa mkasa huu. Mimi naitwa Kijumbe Brand, unanipata hivyo.